Leo dunia inaadhimisha siku ya kifafa ambapo kiasi cha watu zaidi ya milioni 60 wanaishi na maradhi hayo, ikiwa ni ongezeko la watu 34 hadi 76 kwa kila watu 200,000 kwa mwaka. Hii ni kwa mujibu wa chama cha madaktari wa kifafa nchini Tanzania. Wengi kati ya hao ni vijana kuanzia umri wa miaka 15. Afrika inatajwa kuwa na asilimia kubwa ya idadi ya wagonjwa wa kifafa ambapo kati ya watu 1,000 ni watu 20 hadi 58 wanaugua kifafa. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, mbali na mambo mengine, tatizo la kifafa pia linasababishwa na makovu katika ubongo, vivimbe na hata minyoo hatari kuishi katika ubongo, kama anavyoelezea daktari.
Kwa unakuta watoto wengi baadaye wanakuja kupata kifafa katika maisha yao kwa sababu walipata kuumia wakati wanazaliwa. Sasa kuumia inaweza kawa labda alivutwa kwa mfano, hilo la kwanza. Lakini la pili, okay, mtu amezaliwa vizuri, amekuwa tu vizuri mpaka leo, lakini ghafla anapata ajali. Ajali, anaumia kichwa. Kwa hiyo akiumia kichwa, maanake anatengeneza kovu kwenye ubongo. Kwa hatimaye anaweza akapata degedege za ukubwani kwa sababu ya nini? Ajali. Ya tatu, kuna shida ya minyoo. Kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunakula vyakula mbalimbali, mojawapo tunakula kitimoto, nyama ya nguruwe. Kwa hiyo unapokuwa unakula nyama ya nguruwe, kuna baadhi ya nguruwe wanapata minyoo. Wewe ukija kula ile nyama ambayo haijapikwa vizuri, hatimaye unakuja kupata kifafa kwa sababu ile minyoo wanakuja wanapanda, wanakuja kukaa kwenye ubongo wako wewe.
Baadhi ya wagonjwa wamepata tatizo hili ukubwani, imewalazimu kuacha kila kitu ikiwemo kazi ili kusaka matibabu. Wamekuwa tegemezi.
Gharama kubwa, na mimi mgonjwa, ndugu zangu wamesaidia mpaka naona aibu kuwaambia jamani, niongezeni hapa, na mimi sina kazi sasa hivi.
Imekuwa ni desturi kwa jamii kumkimbia mgonjwa anaposhikwa na tatizo la kifafa. Hii inatajwa na madaktari kuwa kuna hatua ya kumpatia kama huduma ya kwanza na si kumnyanyapaa.
Huyu mgonjwa ambaye anatikisika wakati huo, wasimzuie kutikisika, wamwache atikisike mpaka amalize. Akishatulia wamlaze ubavu wa kushoto, wasimlaze chali wala sio kifudifudi. Okay? Kwa sababu ukimlaza chali ukamlaza kifudifudi anaweza akapata shida akafa. Watu ambao wanaweka vijiko mdomoni eti kisa mgonjwa asijing'ate, unasababisha au unamwekea katika hatari ya kufa kwa sababu unaweka vitu ambavyo havitakiwi, kwa sababu anakuwa hajitambui.
Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa zaidi ya milioni 1, huku eneo la Mahenge mkoani Morogoro na Haydom mkoani Manyara yanatajwa kuathirika kwa kiwango kikubwa. Uelewa wa wananchi upoje juu ya ugonjwa huu?
Na ufahamu ugonjwa wa kifafa kutokana na ukoo wa kama wanaanguka kifafa basi anaanguka kifafa, na akianguka kifafa hatakiwi kuguswa na mtu yoyote ili apate hewa, na akiwezekana mpaka apate haja ndogo, alafu ndio anaweza kaamka.
Baada ya kuanguka, na mara nyingi hutokea aidha mwezi mchanga au mwezi ulio gizani tunaita.
Kwa mujibu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, takribani wagonjwa 30 huonwa katika kila kliniki, lakini kati ya hao watano wana historia ya kupata ajali. Hata hivyo, wataalamu wa maradhi haya ya ubongo wanasema kifafa kinatibika.
Kwa tunatibu chanzo ili aweze kupona kabisa. Lakini pili, tutampa dawa ili aweze kutulia, kwa sababu hataki mtu kupata degedege, na inachukua muda zaidi ya mwaka mmoja. Tunakufuatilia.